Siku zote wanasema kwamba mali bila daftari huisha bila habari, na ukitaka maarifa siku zote utayapata kwa namna tofauti tofauti, na siku zote jembe alimtupi mkulima, ndivyo ambavyo walimwengu wanasema katika misemo yao. Karibu sana popote pale ulipo ndani ya kipindi hiki cha Kilimo Sokoni. Ni kipindi ambacho kinakupa fursa wewe kuweza kujifunza maswali mbalimbali hasa yanayohusu kilimo pamoja na mifugo. Na hii leo tumepata wasaa mzuri kabisa kuweza kuenda darasani kujifunza kwenye upande mzima wa mafunzo ya namna ipi ambayo unaweza kawa uko bora zaidi kwenye upande wa mifugo, hasa kwenye kuku. Kuku wako aina mbalimbali. Kuna kuku aina ya broiler, kuna kuku aina ya kroiler, kuna kuku aina ya layers na wengine wengi sana. Lakini leo hii kuna mengi ya kujifunza hapa. Mimi ni Nicholas Kiloko ndiye ambaye niko pamoja nawe, lakini nikwambie tu kwamba una nafasi ya kushirikiana pamoja nasi katika mitandao yetu ya kijamii kwenye YouTube tukitumia Tumaini Media, kwenye Instagram tukitumia Kilimo Sokoni, lakini pia namba ya simu kupitia namba 0656679573 na nambari ambayo unaweza kutuma ujumbe wako mfupi ama ukanipigia simu na kuniambia kitu gani ambacho natamani sana kutuambia, ama pengine ukashirikiana pamoja nasi katika kutangaza matangazo, nasi pia tutakupokea. Kwa sasa hebu tuende darasani tukajifunze kwenye upande mzima wa elimu ya mifugo, namna ipi kama mfugaji unaweza kujifunza na ukawa bora zaidi kwenye mifugo yako na ukawa mtu ambaye unapata kipato kulingana na kile kitu ambacho unakianzisha. Karibu tena darasani tukajifunze, na leo natamani sana tukajifunze kupitia kwake Jackson Kashangaki ambaye yeye anatufundisha masuala mbalimbali kwenye ubora wa ufugaji wa kuku aina tofauti tofauti. Karibu.
Mimi kwa jina naitwa Jackson Kashangaki, ni mtaalamu wa kilimo na mifugo, wakati huo mimi ni mchumi. Niko Madunga Vetagro Center ambao tunadili na uuzaji wa pembejeo za kilimo na mifugo kwa zaidi ya miaka 20. Kwa hiyo tuna uzoefu na kazi tunazoifanya kwa kuwahudumia wakulima na wafugaji. Madunga ni private company ambayo inamilikiwa na wanaisa, ambayo ina wakurugenzi wake ambayo ni Richard Silo, ina subordinate wengine wapo na wafanyakazi wote. Madunga imetawanyika katika mikoa mitatu. Iko Dar es Salaam, iko Pwani na iko Babati kule mkoa wa Babati. Wote shughuli zote zinazofanyika ni hizi za kutoa huduma kwa wakulima na wafugaji. Madunga amejikita sana kwenye usambazaji wa pembejeo za kilimo na mifugo na uagizaji wa madawa ya mifugo na kilimo na kutoa ushauri kwa wafugaji. Na ufugaji unaotolewa kwa wakulima ni ufugaji wa ambao tunasema ufugaji win to win situation, kwamba mfugaji apate na kampuni ipate. Ndio dhumuni kubwa la Madunga Vetagro Center. Kwa hiyo somo letu la kuku la leo somo letu la leo litahusu sana ufugaji wa kuku. Na kwa upande wetu wafugaji wengi sana ni wa kuku wa nyama na kuku wa mayai. Kwa sababu najua wapo waliokuja sana kina mama hapa na kina mama wanaojua wote ni wafugaji wa kuku. Kwa hiyo somo letu litajikita sana kwenye ufugaji wa kuku wa nyama na kuku wa mayai. Nasikia mama anafuga na nguruwe kidogo, na gusia kidogo na kwenye nguruwe. Kuna mwingine ambaye yuko nje ya mada hiyo ya ufugaji wa kuku wa nyama, mayai na nguruwe. Kuku wa kienyeji, bata. Kuna mfugaji ambaye yuko, kwa sababu sisi tukaongelea vitu ambavyo watu wengi hawadili navyo hapa, tukawapotezea muda wenu. Kwa sababu somo litachukua muda mfupi so. Sawa, naanza ufugaji wa kuku wa nyama. Kuku wa nyama ni kuku ambaye anakaa kwenye banda kwa muda wa wiki 4 mpaka 5. Ufugaji wa kuku wa nyama ni kuku ambaye anatakiwa uangalizi wa hali ya juu sana kwenye utunzaji na aliko mwepesi sana kupata magonjwa. Na magonjwa ya kuku wa nyama yanatofautiana kati ya eneo na eneo na yanatofautiana kati ya benchi na benchi. Inategemea na parent stock, wale wazazi wao waliokuja walikuwa na ugonjwa gani kutoka kwenye historia yao kule. Na makampuni yanayouza kuku wa nyama ni yako mengi sana, na kila kampuni inajua historia ya wazazi wao, parent stock wao wale. Kwa hiyo ndio maana mara nyingi wafugaji wa kuku mnapata challenge sana za magonjwa, au mnakuletea wataalamu sisi, na sisi tunapata challenge kidogo kidogo kwa sababu ya wazazi wao kuwa tofauti tofauti kutegemea na mazingira waliotoka. Kuku wa nyama ni kuku ambao wanahitaji uangalizi mkubwa sana katika ufugaji na wanaingiza kipato kikubwa sana kwenye familia ndogo ndogo ambazo nyewe mnafuga. Kuku wa nyama wanataka eneo la kutosha ambalo liwe na banda la kutosha, kwa sababu wanasema kuku wa nyama, yani 1 meter square, mita moja kwa mita moja, inatakiwa kuwa nyama wasizidi 8 mpaka 10.
Yaani mita 1 kwa mita 1. Wasizidi kuku wa 8 mpaka 10. Humo ndani ya mabanda hilo mita 1 kwa mita 1, kuna chombo cha kulia chakula, kuna chombo cha maji. Na yule mhudumu anaweza kapita akafanya nini? Akawahudumia. Banda la kuku wa nyama linatakiwa liweje? Banda la kuku wa nyama linatakiwa liwe na sehemu ambayo ina hewa ya kutosha, lisiwe linaingiza unyevunyevu, na paa yake ya kuku wa nyama iwe inawawezesha ile hewa inayoingia na kutoka, ile amonia inayotokea iweze kutoka kwa urahisi sana. Hapo ni kwa upande wa mabanda. Kuku wa nyama anatakiwa chakula. Chakula anachotakiwa kula ni balance diet ambayo kinamwezesha yeye kuweza kukua haraka haraka sana, kwa sababu nature yake yeye kuku wa nyama anakuwa muda mfupi sana, na asipopata vile vitu matokeo yake mfugaji utamfuga muda mrefu na faida yake hutaiona. Kwa hiyo Madunga amejitahidi sana kuleta vitu vya kuweza kuwa boost kuku sana kusudi muweze kuwafuga, na havina madhara kwa sababu hizi ni amino acid na vitamins, hazina madhara kwa kuku. Ukimpa hata na wewe mlaji hazina withdrawal period kwamba ukila nyama yake itakusumbua, hapana. Ni kuku kumwezesha kuweza kukua haraka sana kusudi uweze kumtoa kwa muda ambao unatakiwa na kwenda soko akubaliki katika muda ambao unatakiwa. Kuku wa nyama, faida za kuku wa nyama ni nyingi sana. Kwa kuku wa nyama ni kuku mwenyewe ukimuuza, mbolea yake bado ni inatumika shambani. Ndio faida sana sana ya kuku. Ile manyoya yake bado Tanzania hatujaweza kuyachakata kwamba aweze kuyatumia kwenye kutengeneza vitu kama masufu, kutengeneza vitu kama masweta. Hapa kwa Dar es Salaam bado Tanzania hiyo teknolojia bado haijafika sana. Kuku wa nyama wana magonjwa na magonjwa yao ni mepesi sana kupatikana kwa sababu ya nature yao walivyokaa kuku wa nyama. Kuku wa nyama magonjwa yanayowapata kutoka udogoni, mara nyingi magonjwa ya kuku yanatoka mengi yanaanzia kutoka kwenye parent stock. Alafu yakitoka kwenye parent stock ukiwachukua wewe mwenyewe, kuna magonjwa mengine ambayo unaweza kuyapata kutegemea na mazingira mle mle unapowafugia mwenyewe. Magonjwa ya kuku wa nyama yako ambayo ni common sana ni kama matatu. Kuna magonjwa ya kuhara, kuna magonjwa ya pneumonia na kuna magonjwa ya deficiency. Makubwa sana matatu. Magonjwa ya kuhara, magonjwa ya pneumonia na magonjwa ya deficiency. Deficiency ni lishe duni. Haya magonjwa ya kuhara mara nyingi kwa kuku yanawapata kutegemea na mazingira yaliyopokaa kwenye banda lako. Na mabanda ya kuku tunashauri kwamba yawe na sehemu ambayo imejengwa kiasi kwamba usiweze kuingiza wanyama watu ovyo ovyo, wanyama wahatarishi wasiweze kuingia ovyo ovyo. Yani na mtu anayeingia kwenye banda la kuku lile wanyama hawe ni mtu specific, kwa sababu kuku ana tabia kuzoea kwamba mtu anayewahudumia ni nani. Akiingia mtu mwingine kuku anashtuka, unaanza chanzo cha magonjwa sasa hapo. Magonjwa ya kuhara yako ya aina nyingi sana. Kuna magonjwa ya kuhara ambayo yanaletwa, yani nizungumzie magonjwa ya kuhara kama ya coccidiosis, kuna magonjwa ya kuhara ambayo ni typhoid, kuna na mafua sasa hivi yameanza kuwa common sana kwa wafugaji. Mafua ya kuku. Na mafua ya kuku mengi, mengi sana yanaletwa kutoka kwenye wazazi na mengine yanaletwa na mazingira ya mabanda tunayofugia, kwa sababu wafugaji wengi sana wa Dar es Salaam tunafuga kuku katika mazingira ambayo sio salama sana. Na wataalamu wakija kuwatembelea sana wangesema kwamba watembelee mabanda, watadiscuss kwamba hayafai kwa ufugaji wa kuku, kwa sababu mnakuta mengi sana hayana hewa ya kutosha. Mvua zinavyoonyesha sasa hivi mabanda yanashinda meroa. Hizi mvua zinazoonyesha mabanda yameshindwa meroa. Akina mama hapo unakuta wanahangaika kuku wanalisha kumbe mabanda ya unyevunyevu unatoka kwenye mabanda unaingia kwenye kuku, matokeo magonjwa ya kuku hayaishi. Na sasa hivi kwa mfano mvua zinavyoonyesha, pakiwa na unyevunyevu alafu jua likapiga ile mvuke unapanda. Mvuke ukipanda mle kuku wana suffocate ndani kwenye mabanda. Kwa hiyo magonjwa mengi sana ya kuku yanayokuku wa nyama yanaletwa na mabanda kutokuwa masafi na takuwa sio salama. Magonjwa haya pneumonia na yenyewe inaletwa na ubaridi. Ubaridi kama kipindi hiki unakuta mvua inanyesha sana, banda linaloa, unakuta kuku wanajirundika. Wakijirundika wanaanza kuumwa, hawali chakula vizuri na ukuaji wao. Wakianza kujirundika unakuta wengine wanakufa kwa kujirundika, wengine wanakufa kwa wanadumaa kwa sababu hawatembei tembei kwenda kula inavyotakiwa, hawanywi maji yanavyotakiwa, na wanashangaa inakuwa changamoto kuanza kufa. Haya magonjwa mengine haya ya mafua, na mafua yanaletwa na yenyewe kuku kujirundika, kupata pneumonia mara kwa mara, kupata ubaridi baridi mara, mara, mara kwa mara, na yenyewe inachangia sana magonjwa ya kuku hawa wanyama yaweze kuwapata mara kwa mara. Kingine kinachochangia ni lishe, lishe duni. Lishe duni maana yake inazungumzia ile balance diet. Balance diet na yenyewe inachangia sana kwenye udumavu wa kuku wa nyama. Mara nyingi kuku wa nyama wanataka chakula kizuri cha kuweza kuwa boost toka wake wadogo mpaka waweze kuwatoa kwenda kuuzika. Lakini kinachotokea sasa hivi inakuwa ni tofauti kidogo.
Wafugaji wengi wanataka kwamba kuku wanajitahidi kuwanunulia vyakula vizuri katika ile wiki ya kwanza, wiki ya pili. Wakifika wiki ya tatu, wafugaji wengi wanaanza kujua kuchakachua wenyewe, wanajua wanachukua pumba, wanachanganya nini kusudi kubana matumizi. Matokeo yake wanapata hasara, kuku hakui kwa muda unaotakiwa. Sasa kwa upande wa vyakula na kwa upande wa pneumonia na kwa upande wa kuwalisha, kampuni ya Madunga imejitahidi kuanza kuleta vitu vya kuanza kuwa boost mapema sana kuku, kusudi wakiwa umewaleta mwanzoni. Kuna zile dawa mnazozianziaga zile dawa zinazozianzia, zimekuja dawa zingine ambazo zimetoka ambazo zinaanza kuwa boost toka mapema, kwa sababu ili uweze kuku aweze kukua, usifikiri afikishe wiki 3 ndio uweze kumkuza kuku, utachemsha sana. Sasa hivi utafiti umeonekana kwamba kuku anatakiwa aanze kula vizuri toka siku ya kwanza. Zile dawa za mnazoanzia zile za vifaranga zile unaziboost na dawa nyingine ambazo inaitwa Glowson, inaweza kumkuza toka mapema. Ukija wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, kuku kisha kurudi nyuma tena, kwa sababu kuku amekuwa na nguvu zake, na akikuwa na nguvu zake nyingi sana, alafu ndo chanzo cha kuweza kuhimili magonjwa, kwa sababu hata magonjwa yale mengine yanakuja na mshika kuku kiasi kwamba unakuta lishe ni duni, kwa hiyo magonjwa ni nyemelezi kumkamata. Kwa hiyo Madunga amejitahidi kuwaletea hizo Glowson, kuwaletea vitamins na broiler boost ambazo zile zinawasaidia wale kuku kuwakuza haraka sana, ili nyie wafugaji muweze kupata faida kubwa sana. Mara nyingi tunachoshauri ni kwamba kabla hujaingia kwenye industry ya ufugaji wa kuku wa nyama, ni vizuri sana ukaona wataalamu wakakushauri banda la kuku liwe katika eneo lipi. Location ya banda ni namba moja. Sawa, mfugaji umeshaanza kuwa na idea, mawazo ya kwamba nataka kufuga kuku wa nyama, lakini cha pili natakiwa ni location, banda liwe wapi, banda linajengwaje? Na ni vitu ambavyo ni muhimu sana. Sasa ni vigumu sana, nimeenda kwa mama huyu, mimi sijawahi kwenda kwenye banda lake, alafu nikute amefuga miaka 3, nianze kumwambia mama banda hili halifai, kalibomoe hivi na hivi na hivi na hivi. Huyu mama natakiwa ni naye taratibu sana, kwa sababu vinginevyo nitakwama mimi. Lakini mimi nafikiri nyinyi mna watoto, mna wajukuu, mna marafiki. Ile idea ya kuanza kutaka kufuga kuku wa nyama ikianza tu, kitu cha kwanza ni location ya banda liweje, liwe wapi na banda lijengweje, ndio kitu cha kwanza hapo. Lakini kusema kwamba sasa hivi hawa wafugaji wetu wamefuga, unakuta mama huyu amefuga zaidi ya miaka 5 banda lake. Nikienda pale nikamwambia mama, hii tatizo inaletwa na ufugaji, banda lako lilivyokakaa. Nikimwambia usifuge, uache, ufanye hivi, ufanye hivi, ufanye hivi. Anasema sasa mimi mtoto wangu, mimi mdogo wangu hapa, mimi nimefuga miaka 5, 6, 7, 8, uniambia nianze kubomoa, nitafanyaje hapa? Mimi nafikiri hawa wao wanaofuga sasa hivi wakitaka wale wengine wanataka kuanza kufuga au wenyewe wakiamua kubadilika, ndo wanakuja kuona wataalamu wawaonyeshe mabanda ya kuku yaweje na linajengwaje. Yaani idadi ya kuku unaotaka kufuga ni proportional na kuku waliopo mle ndani, kwa sababu na yenyewe ni challenge kubwa sana. Mfugaji, unajua tunapata media nyingi sana na maelezo ya wafugaji wengi sana. Kwa mfano nimesema 1 meter square, mita 1 kwa mita 1, si ni broiler 8 mpaka 10. Sasa nakwambia mimi mbona nafugaga kuku 15 mpaka 20. Tunamwambia sawa, unafuga, lakini magonjwa yakianza kuingia ndio utaanza kupata hasara yake. Lakini unakuta mama labda amefuga zaidi ya miaka 10, 5, 6 hajawahi kuona hasara. Lakini hasara ikitokezea inakuwa ni ya mara moja ambayo inamdidimiza moja kwa moja. Kwa hiyo ufugaji wa kisasa mara nyingi unatakiwa kwamba vile vipimo vya mabanda viko constant. Na hiyo constant maana yake sio kwamba mtu wa Dar es Salaam, mtu wa Mtwara, mtu wa Lindi, mtu wa wapi, no. Mita square ni zile zile. Regardless ni kwamba kinachotofautishana ni environment. Environment hiyo na yenyewe ina play big role, inachangia kidogo kwenye mambo ya mabadiliko ya kuku wenyewe walivyo, lakini na yenyewe ili kuweza kuziovercome hizo inatakiwa sasa ukienda kugundua kule kuna nini na nini, ndio unaweza kuwashauri watu kule kwamba wafanye nini. Yes.
Dokta, umesema kwamba kuna magonjwa sawa ambayo yako aina tatu.
Ndio.
Kuna kuhara, nimonia na inayotokana na lishe duni.
Lishe duni ndio.
Lakini unakuta mfugaji amezingatia mambo yote hayo, yaani banda lake ni zuri, napitisha hewa vizuri, iko katika uelekeo mzuri, lakini natokea kuku apata anahara, ule muharo hauna dawa. Hiyo inatokana na nini?
Sasa mara nyingi miharo ya kuku inayo ambayo ina kila kitu kina sababu. Kuku anaweza kalisha kwa sababu ya chakula.
Yaani wewe banda lako ni zuri, mita ulizo zimaintain ni sawa, kila kitu umekifanya, lakini chakula kikakuangusha. Na kile chakula kwa upande wa wataalamu wa mifugo ni kazi sana kuweza kugundua. Unless ukipeleke laboratory kule TBS au ukipeleke Veterinary Council wewe waje kufanya analysis, wagundue hiki chakula ulichokiweka, aidha uliweka soya nyingi au uliweka chumvi nyingi, au wakati unakitengeneza ukuweka ile toxic binder. Toxic binder ni control fungus kwenye chakula, kwa sababu chakula ukishakitengeneza ukakiweka kwenye mfuko, si umekirundika hapo. Kwa mfano nyewe wafugaji mna tabia kwamba mnanunua chakula kwa maandalizi, kwamba unataka kufuga kuku 500, sio? Kuku 500 unasema mimi nataka kuku na 500 na walisha labda mifuko 25. Unanunua chote unaweka ndani pale. Sasa wewe kwako kitakaa wiki mbili, sio? Kule aliyetengeneza kisha kaa mwezi mmoja. Sasa kadiki kinavyorundikana ile kinapata molds, ile unyevunyevu molds na fungus. Sasa wewe ukileta kuku anza kulisha. Sasa kwa hiyo swala la kulisha lina vitu vingi sana. Ukipata direct kwamba imeletwa na nini, lakini na vyakula vinachangia namba moja kuleta magonjwa ya kuku.
Sawa, umenijibu.
Nimekujibu?
Sasa je, tutumie dawa gani? Okay, nimeelesha chakula kiko hivyo kwa kujua au kwa kutokujua, na kuku wangu amepata shida hiyo.
Ndio. Ndio.
Je, nafanyaje? Yaani natumia dawa ipi ili niweze kuponyesha kuku wangu?
Sasa mara nyingi tunawashauri hivi, ukija Madonga tunawashauri hivi, kwenye bajeti ya ufugaji wa kuku wa nyama usipende sana kununua chakula kingi mara moja tipa ukakiweka ndani. Ni kosa kubwa sana. Kwa hiyo una riski sana. Kama chakula kitakuwa kibaya, kitakula kwako. Utakuja kwetu tutakwambia hiki chakula ndio kimechangia, kanunue chakula kingine hicho kiweke pembeni. Upande wa kuku wa mayai, kuna mtu anayefuga kwa mayai. Mama, unafuga kwa mayai wewe? Wewe wa nyama. Anayefuga kwa mayai nani? Wewe baba unafuga kwa mayai. Sasa unafuga kuku wa nyama na wa mayai. Sasa kuku wa mayai, mabanda ya kuku wa mayai, kuku wa mayai anatakiwa mita square, yani mita square, mita moja kwa mita moja, wanatakiwa layers 4 au layers 5. Kwa nini layers ni wachache kulinganisha na kuku wa mayai? Kwa sababu ya ule kuku wa mayai anatanuka sana kwa umbo na anakaa muda mrefu mle shambani. Kwa ndio maana zile mita square moja nimesema kuku 8 mpaka 10, au ni broiler, lakini wa mayai wanatakiwa 4 mpaka 5, wengine wanaenda mpaka 6. Nategemea na maumbile ya kuku wengine walivyo. Lakini ukija kwenye hao wetu makroila, hawa kroila lazima wawe 4 kwa sababu kroila wale anaenda mpaka kilo 3 mpaka 3.5. Kwa hiyo ana umbo kubwa sana. Zile mita squared ukimaintain kama za kuku pure layers ambaye ana kilo 2, ile eneo lile hawezi kutosha pale. Si mnajua wale kroila wale? Kuna hawa swasu hawa, kuna sui nini, hao wote kroila wana maumbo makubwa sana. Kwa hiyo zile mita squared haziwezi kuwa sawa. Umeshanielewa? Kwa hiyo management ya kuku wa mayai na kuku wa machotara na kuku wa kienyeji nataka kufanana, kwa sababu wale kuku wa mayai mara nyingi wanakaa muda mrefu na wanakula starter mpaka miezi hii miwili, karibu kwenda wiki 8 mpaka 9 wanakula chakula cha faranga ambayo ni starter hiyo. Kutoka hiyo wiki 8 mpaka 9 mpaka 10, na maana unaanza kuwapa chakula cha ukuaji, growers mash. Growers mash kutoka wiki ya 10 mpaka wiki ya 18 kwenda mpaka 19 ni kuku hao wote hao layers wanakula hiyo. Wanatoka hapa wiki ya 18 mpaka 20 unaanza kuwapa chakula cha utagaji. Mpaka wanaenda kuanzia wiki 21, 22, 23, 24 wanakuwa wanataga, wanakula layers mash hao. Na kwa sababu kuku wa mayai wanakaa muda mrefu, ndio maana mabanda yao yanatakiwa yawe mapana sana na eneo lao liwe la kutosha, na sehemu zao zile zinakuwa na sehemu za viota vya kutagia mayai, tofauti na kuku wa nyama. Sasa hawa kuku wa mayai wanataka uangalizi mkubwa sana, kwa sababu investment ya kuku wa mayai inataka hela nyingi sana, kwa sababu kutoka kifaranga umemnunua mpaka aje kuanza kuzalisha, kutaga, si ni zaidi ya siku wiki 20, ambayo ni miezi kama almost miezi 4 na kwenda 5. Kwa hiyo inatakiwa mtaji mkubwa sana. Na kuna watu wengi wameshindwa kuku kwa kufuata mkumbo wa ufugaji wa kuku wa mayai, kwa sababu wanafikiria kuku wa mayai atamfuga kama una hela kidogo, kwamba unaweza leo nipate hela ya kununua chakula, kesho sipate hela ya kununua chakula, kesho kutwa nipate ninunue lishe pumba, kuku wa mayai anakushinda. Kwa hiyo kuku wa nyama, ndio maana wafugaji wengi akina baba akina mama wanakimbilia kuku wa nyama kwa sababu ni wa muda mfupi na return yake ni ya muda mfupi. Lakini kuku wa mayai Ni investment ya muda mrefu, lakini na return yake na yenyewe itakuwa muda mrefu, lakini inataka mtaji mkubwa sana kwa ajili mpaka waanze kuanza kuzalisha. Na principles za ufugaji zote, kuku wa nyama na kuku wa mayai, kuna chanjo. Hizi chanjo ni muhimu sana kuzifuatilia, kwa sababu hamna kitu kibaya kinachowatesa wafugaji sasa hivi kwa sababu kutokuchanja kuku kwa muda unaotakiwa. Alafu na nyinyi wafugaji, kitu kingine ambacho tumekigundua Madunga sasa hivi ni kwamba mnaenda kununua chanjo, amuulizi chanjo tufanyeje? Kwamba mtu anasema nipe Newcastle, nipe Gumboro, anaondoka. Kumbe yeye hizo chanjo zina principles zake, kwamba ukichukua chanjo kuku ndio kuwachanja. Je, kuku ni wazima wanaumwa? Yeye hataki kuelezwa hilo. Je, maji ya kuchanja kuku yaweje? Hataki kujua. Na unakuja kumuuliza baadaye, anasema ah, mbona mimi siku zote nafugaga. Mwambie unafuga tu, Mungu anakusaidia. Lakini kuku wa nyama au kuku wa mayai, chanjo za kuku, hata kuku wa machotara, chanjo zina principles zake. Kwanza chanjo, ubebaji wa chanjo. Chanjo inatakiwa ubebe kwenye temperature 4 mpaka 8. Umesikia? Sasa mfugaji mama anakuja na anang'ang'ania nimwekee mabarafu mengi. Na anasema naenda Kiluvya huku ndani ndani. Sasa mimi akining'ang'ania, mimi namwekea mabarafu mengi sana. Lakini je, ile chanjo ni nzima? Eti chanjo ni nzima? Yaani temperature 4, nikisema temperature 4 mpaka 8, maana yake nini unajua? Maji yale yakianza kutaka kuganda inakuja negative. Yakifikia 0 yanataka kuanza kuganda. Yakianza kuganda ni negative. Sio? Sasa nikiweka vibarafu vingi kwenye kachanjo kale kabayo kadogo na kalazimisha kutoka kwenye temperature 4 kuja kwenye negative, sio? Sasa kanakuwa kazima. Kwa hiyo na uandaji, ubebaji wa chanjo wafugaji wakina mama wengi sana hao yani hawazingatii. Walishashauriwa waje na thermos, wabekewe maji ambayo ni ya baridi baridi kidogo waweze kubebea mpaka nyumbani, lakini wao hawakubali. Na wakikubali ni wa 10 kwa moja. Na akikubali anataka awekewe mabarafu mengi sana abebe. Kumbe wakati mwingine chanjo mnazifanya nini? Tunaziharibu wenyewe. Okay, tumeshaziharibu sasa kwa kubeba. Halafu tunakosa lingine la kwamba maji yale ya kuwapa chanjo, maji yaweje? Sisi sasa hivi tunaanza kuwaelekeza Madunga. Mvua zinanyesha sasa hivi. Wewe kuwa na tenki kubwa la lita 2000, jaza maji ya mvua, funika juu. Yakishajaa. Hiyo ni kwa ajili ya kuchanja kuku wako. Sawa, wanasema maji ya mvua yanaweza kupata contamination kutoka kwenye atmosphere. Lakini contamination ile ni ndogo. Huwezi kulinganisha na maji ya DAWASCO ambayo yana chlorine yanakuharibia chanjo, efficiency ya vaccine. Wewe unakuwa na maji yako specific kwa ajili ya kuwapa kuku chanjo zako. Basi baada ya hapo unaendelea na maji ya DAWASCO kama kawaida. Lakini maandalizi hao hawataki. Kwa hiyo tunapata challenge kubwa sana. Lakini kidogo kidogo tutaenda tunawaelimisha, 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 mtaenda kubadilika. Na chanjo ziko za aina nyingi sana. Mara nyingi chanjo, kwa mfano kuku wa nyama wa mayai hawa, kuna chanjo ambayo wanapaswa wachanje wale waliozalisha vifaranga. Inaitwa Marek's. Hiyo sio wajibu wenu nyinyi kuchanja ile. Marek's ni chanjo ambayo kuku anachanjwa akiwa ametotoa siku hiyo hiyo ajala chakula. Anapatwa, inaitwa Marek's. Kwa Kiswahili inaitwa mahepe. Ambaye anachanjwa day 1 kabla hajala chakula. Ikitoka Marek's hiyo inakuja Newcastle ambayo ni wiki moja. Wiki moja inakuja, wiki ya pili inakuja Gumboro. Gumboro ukisoma literature nyingi sana, nyingine zinakuja wiki 21 zinarudiwa Gumboro, nyingine inarudiwa siku 28 inarudiwa Newcastle kwa kuku hao mayai hao. Ukirudia wiki ya 8, wiki ya 28 unakuja kurudia tena wiki ya 9, wiki ya 9 mpaka ya 12 lazima urudie Newcastle tena. Ukirudia wiki ya 9 mpaka 12 kuna una boost tena wiki ya 18 mpaka 20. Baada ya hapo inaendelea miezi miwili na nusu mpaka mitatu. Hizo ni kwa upande wa chanjo. Na chanjo zile za kuku mara nyingi tunataka wakati wa kuwachanja kuku sinakuwa umestavu. Kwa stavu lazima uwe na vyombo vingi vya kutosha kusudi kuku aweze kunywa maji, na akinywa kidogo tu anapata kinga. Akinywa kidogo tu anapata kinga. Akinywa kidogo tu anapata kinga. Lakini kuku kuisha wastafu muda mrefu, ukanyima maji muda mrefu, alafu ukawa na vyombo vichache vya kuwapea hiyo chanjo, unakukuta akiingia pale kwenye maji, maji yanaisha, wenzake hawajafanya nini? Hawajapata. Na ndio maana wakati mwingine unaletea kuku wataalamu wanapata challenge kubwa sana. Unasema mbona kuku huyu ana Gumboro au ana Newcastle? Unasema mimi nilichanja. Kumbe maji yaliisha kabla yeye hajafanya nini? Hajanywa. Yote hiyo ni kwa sababu ya nini? Vyombo vya kuku sio proportional na kuku walivyo. Sana sana hiyo wakati wa chanjo. Magonjwa ya kuku wa mayai ni kama yale ya kuku wa nani wa nyama. Ingawa sasa kuku wa mayai wana tabia kuhimili kidogo tofauti na kuku wa mayai. I mean, kuku wa nyama wa mayai wanahimili kidogo tofauti na kuku wa nyama. Kwa hiyo magonjwa yale ya kuhara, magonjwa ya coccidiosis, magonjwa ya pneumonia, typhoid. Typhoid kwa kuku wa mayai iko common sana kwa sababu ya mfumo wao jinsi ulivyo. Kwa sababu typhoid ni mgonjwa ambao unashambulia sana vizazi vya kuku. Kwa hiyo kwa kuwa mayai iko common sana typhoid.
Lakini typhoid bado ina chanjo. Tuna chanjo za typhoid ambazo wafugaji wengi hamjui. Si mnazijua chanjo za typhoid? Zipo. Na ndio maana tunashauri wafugaji wa kuku, ukiwa nafuga mifugo mbalimbali, lazima mabanda yawe mbali sana. Bata wawe kule wasingilani na kuku, kuku kama wakanga wasingilani na kuku, nini na nini, hapo ndo utakuwa unafanikiwa.
Hakika bila shaka umejifunza vitu vingi kwenye upande mzima wa somo, hasa kwenye upande wa kuku. Kuku wako aina mbalimbali, lakini namna gani ambavyo unaweza kuwatunza na kukuletea tija, ndivyo ambavyo Jackson Kashangaki amehakikisha kwamba anakuhabarisha na kufundisha, lakini anakuelekeza. Na kama una swali lolote kuhusiana na hiki ambacho amekizungumza, usisite kuandika ujumbe wako ama kutupigia kupitia namba ambayo inapita kwenye TV yako hapa, na sisi pia tutakusaidia kwa namna ipi, kwa namna ambayo utahakikisha kwamba utaifahamu baadaye pale ambapo utakapowasiliana pamoja nasi. Lakini pia nikwambie tu kama una nafasi pia ya kushirikiana pamoja nasi kwenye YouTube account kuangalia video zetu, lakini bila kusahau kwenye Instagram tunatumia Kilimo Sokoni. Una jambo lolote tu follow pale na tutakuwa pamoja nawe katika mambo mbalimbali ambayo tunakuandalia hapa hapa katika kipindi hiki cha Kilimo Sokoni. Shukrani sana kwa wale ambao mko pamoja nami, hasa kameramani wangu Frankie Godfrey ambaye amehakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri kabisa, lakini wote ambao wamehakikisha kwamba kipindi hiki kinakufikia popote pale ambapo ulipo. Mpaka wiki ijayo tena tutaendelea tena na sehemu nyingine tena, hasa sehemu ya ujasiriamali. Kama mfugaji, kama mkulima, una nafasi ipi katika swala zima la kuhakikisha kwamba unakuwa mjasiriamali mwenye viwango vya kutosha kabisa? Na huko napo pia tutapita pita kufahamu yale ambayo yamejiri kwenye upande mzima wa ujasiriamali. Kwa sasa sina ziada mpaka wakati mwingine tena, karibu. Na nikwambie tu kwamba hii ni kipindi cha kutoka pale ambapo wewe unatamani tukufikie, hasa kipindi cha Kilimo Sokoni.